Pole, bila shaka ndio neno la faraja zaidi, lakini kwa kuzingatia namna ambavyo mmecheza, mlikuwa na uwezo wa kupata alama tatu. Pengine ugumu wa kufanya maamuzi umechangia nini kupoteza mchezo huu?
Mimi naamini katika mpira usipotumia nafasi wenzako wakipata watazitumia. Kwa hiyo Simba wamepata nafasi moja, wameitumia, mwisho wa siku wameweza kuwini game.
Kuna namna kocha wako Edna Lema anakuamini na amekuwa akijaribu katika nafasi nyingi zaidi. Kwa hizi fursa unazopata, unajiona unarejea katika makali yale yale ya Wema miaka yote?
Ya, naamini kocha ananiamini katika nafasi nyingi, ananitumia, anaamini na uwezo huo, na naamini Mwenyezi Mungu akizidi kunijalia afya njema nitarejea katika makali yangu yale yale ambayo nilikuwa huko nyuma.
Kwa kutazama, najua shinikizo ni kubwa la matokeo chanya kikosini. Mmepata sare michezo mitatu na leo mmepoteza mchezo huu mwingine. Mnajipima vipi au mnajionaje nyinyi?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu. Si tunapambana kadri ya uwezo wetu. Hatutamani kupata haya matokeo, ila sometimes Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu kitokee. Kwa hiyo naamini mechi bado ni nyingi, tutafanya vizuri kama Mwenyezi Mungu ametupangia kufanya vizuri, naamini tutafanya vizuri kwa sababu na sisi tunapambana kadri ya uwezo wetu.
Kila laheri.
Asante.
Kuna namna ambavyo kabla ya kuingia kwenye mchezo mlikuwa mnazungumza wenyewe?
Cha kwanza kuna mambo ambayo alituambia mwalimu toka katika uwanja wa mazoezi kwamba tuna mechi tunaenda kucheza mechi ya kikubwa, kwa hiyo inatakiwa tucheze kikubwa, na tumekuja tumefanya kile ambacho ametuambia mwalimu. All in all tukapata pointi 3.
Naamini umezungumza na wenzako. Goli ambalo mmepata leo, binafsi watu wanaweza kusema kwamba ni goli la Corazon na wengine wakaliona pengine ni goli la kujifunga kwa Yanga Princess. Nyie mnasemaje?
Goli goli tu, cha muhimu ni pointi 3 kwa sababu wamefanya makosa tumeyatumia, sisi tumefanya makosa hawajayatumia, ndio maana tumepata ushindi wa goli 1.
Mnawaambiaje watani wenu wa jadi?
Kazi iendelee, wajipange tena raundi ya pili.
Sawa.